Nimeamini leo kwamba kuna vijana wengi wanaathirika kwa homa ya ndoto zao. Vijana wanaathirika kwa homa ya ndoto zao. Wengi wanasemaga kwamba ni uongo. Tunaanza na hapa. Umeona huyu? Huyu kijana anaitwa Kambale. Ndio jina lake, anaitwa Fredi Alfan Rafael Kasim Kambale. Ana ndoto kuwa mwigizaji bora. Tena achukue tuzo mkoa wa Iringa. Huyu hapa huyo. Hapo alipo ameacha kazi nyumbani, kaja kupambania ndoto yake. Tukifuata udogo huyo hapo, toka nimekuja sasa kumsikia akiongea, anaitwa Hansi. Huyu bwana kiuhalisia ni malaya. Wa kimya kimya tena, anawalambazia na anawanyosha kweli kweli. Si umeona eh? Anaitwa Hansi. Na yeye amekuja hapa anapambania ndoto zake. Tunakuja kwa huyu mdada, umeona huyu mdada huyu? Huyu mdada ana sijui tusemeje hapa. Ila sema ndio hivyo hivyo. Ana kazi yake, ana vikoba na nini, na yeye kaja kupambania ndoto zake. Msiseme sijawaambia. Huyu mmemwona? Majina ndio kuwatajieni. Tukija hapa hivi, huyu jamaa ni mrefu futi 2 kwenda chini. Na yeye amekuja kupambania ndoto zake, kaacha kazi yake. Huyu ni mtu wa library maarufu mkoa wa Iringa. Anaitwa Piligimbi, eti Piligimbi. Mpadiso. Na yeye amekuja kupambania ndoto zake. Huyu hapa huyu anaitwa nani? Anaitwa Husna. Umemwona Husna? Kiukweli Husna ni mzuri, sema kinachomkosti ni rangi tu. Husna ni mzuri na yenyewe ameacha kazi yake ya kuuza mchicha sokoni, amekuja kupambania ndoto yake. Kitu kimeumana huku sasa, kimeumana huku. Huyu anaitwa Chris na yeye amekuja kupambania ndoto zake, kaacha kazi zake. Sasa kimbembe kimekuja huku bwana. Umemwona huyu? Huyu alikuwa keshia au counter pale Royal Tour, lakini ameamua kuacha, amekuja kupambania ndoto zake. Mimi mwenyewe kimenichanganya, ni kameramani ambaye ndo nimekuja kupambania kuwafanya watu waonekane, ila mimi nina dhambi. Mimi sina kila kitu, ila mimi nimetokea Mbeya, ila mbwa hao unawaona wote wa Iringa, hao wote unaona, hao wote wa Iringa, mbwa hao umeona. Msije mkasema mimi nimeongea, sio mimi ni wa Mbeya.